Nimewatumieni message, mmechelewa wapi jamani? Message mzaziona?
Tumeziona, ndio maana tuko hapa.
Wewe message nimekutumia tu haswa ndio umekuwa wa kwanza kutumia message.
Shoga yangu kama mimi nimeacha kupika hata ugali nikaamua nije kuona.
Vizuri. Jamani, kama mnavyoelewa mimi hapa nikishaga sikia kitu lazima niwafikishieni.
Na kuamini, ndio maana niko hapa. Hapa mwili wangu una joto baba.
Hapo hapo.
Nipe ubuyu mama, nipe.
Aya. Leo kwenye kutembeza vyangu huku visendosendo mtaani, si nikaya bamba. Yule mdada yule wakati pale yule mweupe fulani hivi alikuwa anashika kutoka John.
Lina.
Huyo huyo ndugu yangu, inavyosemekana yule mtoto ametoroka kwa sababu ya yale mateso ya yule mdada.
Acha basi.
Niache, ndo taarifa iliyopo mtaani, mtaa wote huu wanajua, sio mimi sio nani.
Hey.
Huyo mama
Asijua labda anakaa ndani kama utumbo.
Yaani ni vizuri na yule mtoto katoroka.
Jamani.
Maana yule dada alikuwa anamtesa yule. Yaani sijai kuona, alikuwa na roho mbaya yule.
Jamani, kumbe yule mdada muone tena karangi kake cha kazalani, ndani ya moyo wake baba ni Pilato. Tena Pilato haswa.
Hey. Sasa atakipata.
Hey.
Kamtesa mtoto, mtoto sikatoroka.
Jamani.
Subiri bwana lake lije, lile lizee litakuja limtimue.
Ni bora hata yule mtoto ametoroka, make nguo alikuwa anafulishwa, anadeki. Shogangu, ilifikia hatua yule mtoto anafua mpaka nguo za ndani za yule mdada.
Uwe.
Anafulishwa watoto utafikiri punda.
Hata sibishi. Siku moja nimeenda pale nikakuta anafua blazia za yule dada.
Jamani. Nikajiuliza ina maana huyu mdada jamani hajawahi kwenda leba. Yule si mwanamke amezaa yule.
jamani, mpole usoni tu lakini moyoni
Ina
Ndugu yangu, ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika.
huwezi jua. Shoga yangu ndio hivyo.
Kwa ndo hivyo, zile sendo zangu yani, ndo. Nimeleta mzigo dada, nimeleta mzigo mpya wa sendo.
Wenzio wameshaniona, wewe ndio unajifanya hujaniona. Endeleeni.
sio lazima nikuone, sawa?
Labda mna beef na mimi na sijui.
Bifu gani tena bifu na wewe?
Hapo sasa.
Kwa kipi ulichonacho labda cha ajabu cha kutufanya sisi tuwe na bifu na wewe?
Hapo hapo tulia. Sikia nikwambie dada, yaani sisi hapa tunapoongea sio kwamba tunakunafikia. Yanayozungumzika hapa mtaani yanafahamika. Dada wewe umezidi yule mtoto watu mpaka ametoroka sasa mateso yake. Baba wewe ni Pilato. Jamani, kwani ni uongo?
Ni uongo, tumuulize
Ni ukweli jamani, huyo
Ni
yeye mwenyewe.
dada tena ana roho mbaya, anaonekana tu kisura kia kipole lakini moyoni mwake.
uongo.
We dada wewe.
Punguzaga, punguzaga.
Yule si ni kama mtoto uliyemzaa tu wewe jamani.
Wewe mwenyewe ni mwanamke.
Sasa mmeongea sana, nilikuwa nawasikiliza tu. Kwa hiyo mtanifanyeje?
Ipo siku isiyokuwa na siku.
Wewe na umetumwa eh?
Itafika hiyo siku, itakuja au?